Gilly Bonny Online TV.
Kwa ni vizuri sana TALGWU, watumishi wenu wa mamlaka za serikali za mitaa, mwenyekiti, kuwa na utaratibu wa kufanya semina, kwa sababu hao ndio viongozi wa kesho ambao mnabishana nao huko, mbona vikao havikai, mbona chama hakipo? Kwani watu wametokea wapi? Mnaenda baba, mimi mambo ya vyama vya wafanyakazi sitaki kusikia bwana. TALGWU ni kitu gani? Alafu nyie unajua nyie TALGWU nyie. Lakini mtu ametokea wapi? Alikuwa ni mwenzenu, alikuwa mwanachama anakatwa. Aliwahi kuandaliwa? Aliwahi kuambiwa? Hapo ukisimamisha hapa viongozi hapa, kila mmoja kesi hii, mkurugenzi amefanya hiki, mkurugenzi amefanya kile. Kwani alitokea wapi? Alikuwa mwanachama kabla ule ukurugenzi. Sasa kwa nini hatimizi hayo mambo ya watumishi? Mpaka tuchimbane mkwala. Kwa nini hapandishi daraja? Kwa nini hafanyi hayo malipo kwa ya stahiki za watumishi wake wakati serikali imemletea zile hela? Ni mentorship. Kwa ni vizuri mwenyekiti, tuwe na utaratibu kwenye vyama vyetu. Anga hata kama ni kila baada ya miaka miwili au mwaka tunafanya. Ili tuanze kuandaa watu ambao hata kesho akija kufika kwenye dhamana fulani anakuwa ni mtu ambaye anafahamu nafasi ya, anafahamu na kuthamini ule utumishi wa umma. Anafahamu na kuthamini. Lakini namna ya kuandaa watumishi kwenye maisha yao binafsi, mwenyekiti, ni lazima chama kifanye. Mnaona huko wale ambao wameshatoka kwenye hizi kazi, angalau mwaka huu mwezi wa kwanza, yule alikuwa katibu wa TALGWU nadhani Mbeya, yule Wilson naye pita pale kwangu, nikamwambia wewe Wilson bado uko kijana. Alikuwa katibu wa TALGWU Tuge, nadhani TALGWU. Wale watu ambao wako wapi? Yule katibu aliyestaafu pale Mbeya nadhani miaka miwili iliyopita ni wa TALGWU ni wa Tuge? Yule wa Musoma amekuwa katibu pale miaka zaidi ya 15. Ni Rawe, yeah. Nitaka kutoa mfano yule, nadhani yuko Mbeya pale wanamfahamu. Alikuja pale kwangu nisalimia. Nikamwambia wewe bado uko kijana, tunaonyesha gari lake zuri. Ya unamuona mtu ambaye amefanya utumishi, amefika mwisho wa utumishi, ana afya njema and is happy. Lakini mwenyekiti, hivi sisi mtumishi wetu amefanya kazi miaka 40, anastaafu, anatapeliwa na mtu tu wa mikopo umiza. How? Tuandae watu, take vitu very serious. Mtu tu, yani mtu amefanya kazi kabisa miaka 30. Anakuja na danganyo na mtu. Unamlipa pension hapa, unamlipa malipo yake ya mkupuo milioni 70. Ametapeliwa na mtu anamlipa milioni 65, anapata milioni 5. Mtumishi wetu anaitoa fomu, anaambiwa mkopo chap chap, jaza. Anajaza milioni 1, anadaiwa milioni 6. Mtumishi. Ndio maana watu wanakuwa na stress nyingi. Lakini mwenyekiti, watumishi wetu tunawaandaa kwenye maisha baada ya utumishi. Mtu anastaafu mwezi wa 9, anafanyiwa semina ya kustaafu mwezi wa 6, au unampa tu hasira, anaanguka na pressure tu, maana yale yote unamfundisha hajayafanya. Anashangaa sema mambo ningeyajua toka juzi. Kumbe anaanza likizo ya kustaafu mwezi ujao. Lakini president na timu yako, hawa wenyewe walioko humu ndani wamefundishwa namna ya kujiandaa kustaafu, au wanasubiria kuomba kuongeza muda wa kustaafu wa kutumikia? Mimi nawaambia hapa, hawa wenyewe walioko humu ndani wameshaandaliwa namna ya kuondoka kwenye hizi nafasi. Maana usiwe mtetezi wa katibu wa TALGWU, mwenyekiti wa TALGWU, yale ambao ulikuwa unawatetea wale watumishi, kesho sasa umestaafu, huna nyuma, huna kati, huna mbele, unaanza kutukana serikali.
Yule mwenyekiti wa Mara yule Shaku yuko wapi? Yule Shaku nilimkuta pale amefungua duka la madawa. Kamia duka, ambaye tumeungana hapo watumishi kama wanne. Nikaambia umefanya kitu kizuri kwa sababu utumishi wa serikali ni miaka 60. Baada ya 60 utarudi huko ambako upajui. Sasa umestaafu 60 unakinua mgongo milioni 80. Ndio unaambiwa biashara nzuri duka la madawa. Unajichanga. Miezi 6 imekufa. Unaanguka na pressure. Lakini yule anafanya. Nikaambia kitu hicho kifanya hapa kizuri, kitakupa experience, kitakupa uzoefu mzuri wa hata namna ambavyo watu wanaofanya kwa kuungana pamoja. Utakuja kumpata muongo, utampata ambaye anajali sana, utampata mjanja mjanja, utampata anayetamani kujitoa. Itakusaidia. Baadaye utasema nasimama mimi na mtoto wangu na watoto wangu. Katusha. Nimetoa mfano wa watu, mimi sipendi kutoa mifano ya Karl Marx na Lenin, sikuwepo. Mimi natoa mifano ya watu walioko humu. Kwa hiyo ninyi mlioko humu ni viongozi. Mmefanya maandalizi. Sisi tukaenda kuhubiria watu kule chini wakati shida iko humu ndani. Ninyi wenyewe mmefanya maandalizi? Bado mshahara wa serikali duniani kote huwa hautoshi. Hata ukienda Marekani mshahara wa serikali unaotosha ni kule kwa Bill Gates. Private sector. Kwa maana yangu ni kwamba ni lazima kile ambacho unakipata ile saving uanze kufanya yale maandalizi. Watumishi wa umma tunapoenda baada ya utumishi wetu, si wote huku tunafahamiana, si mnaonana? Tunawaandaa watoto. Lazima ubebe wivu. Mimi mtumishi wa serikali, watoto wako ndio wanaoongoza kwenye kushindikana. Yule ambaye mwanga haupo nyumbani anawashinda wa kwako. Tumefanya hayo maandalizi. Wewe unaonana mtumishi, ukiona changamoto ambazo kuna changamoto uzioni kwenye salary slip. Watu wako na stress ya vitu vingi. Alishakopa akafikia mwisho wa kiwango cha kukopa, akahamia wakopeshaji wa mtaani. Amesalenda kule kadi ya benki, anaishi peke yake tu. Sasa huyu mtu hata kama ukipandisha president, kama mtu wa aina hii hawezi kubadilika namna ya kumanage salary yake, hataona hata hiyo faida ya nyongeza ya mshahara. Kwa sababu ndio maana wengi hapa tutaulizana, kwani wewe unajua kuna watu wafahamu hata mshahara wake shilingi ngapi? Kwa sababu ameabuse pia kwenye ile mikopo ya mshahara wake ni mingi, mpaka anasahau kwamba hivi mimi mshahara wangu halisi ni shilingi ngapi? Anakuambia mimi napeleka mshahara shilingi 180,000. Basi hiyo ni mikopo yenye tija, president. Humu mtu mkiulizana kwamba hivi ule mkopo uliochukua ulifanyia nini cha maana? Huyu mtu hivi ule mkopo kweli si nilifanyaje? Amechukua NMB Kahama, amehamia CRDB, amehamia Mwalimu Commercial Bank, amehamia SACCOS ya watumishi, ameshakopa Platinum, amekopa Maboto, ameshaenda tunakopesha. Sasa huyu mtu mpaka aje ajue maana ya nyongeza. Kuna mtu hata nyongeza ikifanyika hajui kama imeongezeka. Tunakutana na vingi. Tunakutana na vingi. Lakini president, tukianza kumenta watumishi wetu, unakopa nini kwa ajili ya nini? Ndio maana hata Benki Kuu wanao utaratibu wa 130 kwamba ili mtumishi abaki na cha kutumia Anadaiveje, anaingia mtaani kule ambako hakuna one third, ana mkataba tu na mtu mmoja pale mtaani, anakopa milioni. Anaanza kusaenda kwa mwezi, anachukia na kazi yenyewe. Ndio maana pia tunakuwa na majibu ambayo yana utata sana ukiwa na watu kwenye kutoa huduma. Mtu ana stress nyingi, anadaiwa platinum, anadaiwa maboto, anadaiwa sijui wapi, anadaiwa wapi. Afu unamweleza kuleta hapa atakujibu tu. Kwa ni lazima president tufanye mentorship. Na kwa ya kwanza ni kundi hili. Kwani hapa mnamaliza lini?
Wanaomaliza kesho na wako wanaomaliza kesho.
Tungeombea pale kwa mzee Pinda wakaenda kutembea. Mimi nakwambia president, hawa hapa unaombea pale Zuzu, wakaenda pale kwa mzee Pinda katibu mkuu. Wakashare experience na mtu aliyekuwa mtumishi wa umma mpaka alipofika hapo juu akaretire, alipoanza kufanya yale maandalizi yake. Inasaidia. Huku maofisi unaamua kesi ya watumishi wa umma, kafa, watoto na mama na ndugu wanabishana azikwe wapi? Kwa nini? Kwa nini? Hamjaona hizo changamoto? Kwa nini inatokea? Hatuandai watu. Na kwa nini tuandai watu? Ndio inapelekea pia maandalizi kutofanyika Nyamiokia. Mimi nikifa nazikwa Suguti. Umepandaa. Sasa haya mambo ndio kwa nini nasema haya mambo? Anastaafu mtu. Anakaa huko huko Dodoma. Akishastaafu president ndio anasema unajua mimi nataka kwenda nyumbani. Yaani ndio inaweza ajenda ya kwenda kwao. Sasa kule kwao ana nyumba ya nyasi. Akichungulia kwenye account anaona kumenoga ziko 75. Anajitundika kwenda kujenga kijijini nyumba ya heshima. Zinaishia kwenye ujenzi na kule kijijini anamuona kwamba ana hela. Anakuwa na ukoo wa muda, zikiisha ukoo ule unaisha. Anarudi huku Dodoma. Haya mambo ni mentorship. Fanyeni mentorship ya watumishi. Mtumishi anadaiwa ada ya mtoto. Hii elimu bure hii. Mtoto wa mtumishi anaenda shuleni hana kiatu. Hana madaftari. Lakini mtumishi ana kesi kwa katibu wa TALGWU pale ya pombe. Haambiliki. Kila siku katibu anaamua kesi. Aking'ata kap, TALGWU anamtetea. Ila yule katibu pale anakutana na kesi za watoto wanakuja, hatuna darasa daftari, hatuna ada, hatuna hiki. Na asema haya, tukitaka kutengeneza utumishi mzuri, tuanze kufanya mentorship ya watumishi wetu toka huku chini wanapokuja. Lakini miradi Nyamwokya. Hivi Dodoma hapa TALGWU kiwanja chenu kiko wapi?
Iringa Road.
Kiwanja cha TALGWU.
Na ambacho ni cha mkoa, lakini sasa tuko kwenye process ya kutafuta makao makuu ya chama.
Kiwanja cha mkoa Iringa Road. Ah no, TALGWU makao makuu.
Bado tuko Dar es Salaam.
Sasa ni vizuri Nyamwokya kule ulirithi kwa watu. Hapa njoo tutafute eneo zuri, square mita za kutosha za wakati wako wewe. Kwamba mimi bwana, kwa sababu uliowarithi wako wapi? Na kwao nyumba za msajili za Nyerere. Dar es Salaam ni nyumba gani? Walijenga wao au walipewa?
Walizopewa na walizojenga.
Makao makuu ya kwenu pale.
Tulipewa.
Sasa we jenga.
Ya TALGWU tumejenga wenyewe.
Hapa si mko hotelini, si biashara nzuri? Si biashara nzuri kama ambao ninyi kesho mkiona ukumbi wenu pia wenzenu watakuja. Tunapohubiri fursa za uwekezaji, Na ninyi ni kundi, mna benki akaunti yenu. Wenzenu kule chama cha walimu wamekimbia kuanzisha benki. Ninyi hamna benki, hamna nini. Nyinyi mnakuja na kitu chenu kipya kabisa Dodoma. State of the art cha kwenu tu. Mtu akia yes, hawa hapa TALGWU. Sasa mkianza ninyi kama chama kuwekeza, maana yake na watumishi wenu na hawa maafisa, ila akili inaanza kufunguka kufanya uwekezaji wa kwao, kwa sababu ni kitu wanakiona kiko kwenye chama. Ndio maana kuna vyama vinataniwa kwamba nyinyi mnazungumza tu, hata ofisi hamna. Sitaki kuvitaja hivyo vyama, lakini maana yangu ni kwamba ninyi wenyewe. Lakini mashirikisho ya wafanyakazi na fursa za kuwa nyingi. Nadhani yule mbunge wa viti maalum wa Mwanza ametoka kwenye vyama vya wafanyakazi, yule Furaha.
Alipambana mwenyewe, lakini tulikuwa naye kwenye kamati ya utendaji.
Sasa waendelee kupatikana wapambanaji wengine wengi ili chama kijizae. Na wewe mwenyewe mapambano uyaendeleze, na sisi tunakutakia heri. Nachosema ninyi ni mwamvuli mkubwa. Kama kuna fursa jaribu. Mnakuwa na watu wengi wa kuwasemea, wako kila eneo. Mtakuja kukutana huko, unajua mambo haya yanaenda kadri watu wanapochanganyana mnabadilika. Utakuja kukutana na watu huko, kutoka kwenye chama kwa DC, kutoka kwenye chama kwa mkurugenzi, kutoka kwenye chama amekuwa mbunge, kutoka kwenye chama amekuwa waziri, kutoka kwenye chama amekuwa hivi. Maana mnakuwa na mabalozi wengi, baadhi ya mambo yanakuwa mepesi mno. Kwa hamna sababu ya kujibinya hivi, mjitanue. Wito wangu kwa chama cha mamlaka za serikali za mitaa TALGWU, tusimamie maadili ya watumishi wetu, tuwatetee kwenye mambo ya msingi. Tusije tukageuka kwa chama tunatetea watu ambao wanakiuka maadili ya utumishi wao. Chama kinapoingia gharama za kulipa mawakili, kinaingia gharama za kulipa mawakili kwenye kesi ambazo hata zikimalizika mwajiri ana cha kujifunza. Sio mtu ameenda huko amekunywa pombe huko amepotea kazini siku 8, akaenda akafoji vyeti vya madaktari, vyeti vya matibabu kule, akaja huko akazunguka, chama kinaingia gharama, kinalipa mawakili kwa mtu aina hiyo. Tukitaka utumishi mzuri wenye matokeo TALGWU, ni lazima chama kwanza kifanye mentorship ya watumishi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.